Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Serengeti Online TV na FM? Bana, sasa hivi tuko na madam hapa na ni mgeni wetu kwa siku ya leo. Bana, madam, mambo vipi?
Poa, safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Unajisikiaje na hali?
Ah, niko fresh.
Uko fresh?
Yes.
Umependeza kinoma
Na asante.
kabisa. Hebu tuambie msusi ni nani? Msusi wako yani ni nani?
Aliyenisuka anaitwa Dani.
Dani eh? Ni wa kiume.
Yes. Ndio.
Asempe big up sana.
Na ndio.
Bana madam, na swali la kizushi. Kabla hujatoka, ni kitu gani ambacho yani hauwezi kukisahau kwenye wallet yako au kwenye pochi yako?
Simu.
Simu.
Yes.
Na kingine?
Chaji.
Chaji.
Mm.
Okay. Hey, bwana mtazamaji wa Serengeti TV, sasa natoa fursa hii kwa ajili ya kumkaribisha madam ajitambulishe. Mtazamaji anayetuangalia sasa hivi anataka kufahamu huyu ni nani na kwa nini. Hebu jitambulishe kwa watu.
Jina langu naitwa Veronica Kweka. Ni Mtanzania, mwenyeji wa Mugumu, Mchaga.
Mchaga eh?
Ndio.
Mchaga wapi?
Machame.
Okay. Kule kwa kina nili, kule kina Wakibosho, kina nani?
Huko
Vipi, umeolewa mama?
Hapana.
Una miaka mingapi?
25.
25. Why mpaka sasa hivi hujaolewa?
Yes. Soon.
Soon as possible.
Yes. Soon nitakuwa Mrs.
mambo yatakaa poa.
Someone, yes.
Okay. Bwana, kitu gani ambacho mpenzi wake kukufanyia upendi, yani unachukizwa sana? Ni afu pia ni ngumu, yani hata katika kumsamea unachukua sana muda.
Usaliti actually.
Usaliti.
Mm.
Usaliti kweli?
Ndio.
Maana wengine wanasema kwamba unajua ili penzi linoge kwa mwanaume ni imetokea ni desturi, yani kwa mwanaume ukiona kusaliti ujue basi kuna tatizo. Huenda atakuwa na wivu sana na wewe, atakuwa na usumbufu, wewe kwako hiyo imekaaje?
Ah, mi sijui sasa ila ninavyojua mtu anapokuwa anafanya usaliti lazima anakuwa kuna yani yeye mwenyewe ndo anajua kitu kinachomfanya amsaliti mwenzie. Kwa hiyo huwezi ukaguide kabisa kwamba watu wanasaliti kwa sababu hii na hii, hapana. Kila mtu ana sababu yake. Kwa hiyo huwezi jua yeye ana sababu gani au kila ndo hivyo yani.
Okay, dada Vero, mimi nataka nikuulize swali labda hapa Mugumu katika mji wetu unajishughulisha labda na mishe gani au na kazi gani labda
Ndio. Sawa, mimi hapa Mugumu ni mfanyabiashara.
nafanya biashara?
Mfanyabiashara wa nguo za special.
Kwa nini ulichagua hiyo biashara labda kwa nini ukupenda kwa labda fungua labda hoteli ukaamua uanzishe duka la nguo yani? Kwa nini? Kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua ufungue hiyo biashara?
Sawa, mimi kitu cha kwanza kilichonishawishi ni biashara ambayo nimekuwa naiona mzazi wangu anaifanya.
Pia kuna kale ka umiliki fulani hivi.
Kwa hiyo, yes, kwa hiyo na nilikuwa napenda kwenda dukani, kwa alikuwa ananiachia duka muda mwingi, kwa hiyo nilikuwa na uwezo huo na uzoefu na kila kitu, kwa hiyo ndo maana na mimi nikaanzisha biashara hiyo hiyo.
Ukajikuta uzoefu umeingia mwilini. Leo umeniambia wewe ni mfanyabiashara wa nguo za special, labda mimi naweza nikakuuliza ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika biashara hiyo, maana hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Unajua katika maisha yetu ya binadamu kuna zile challenge ambazo tunapitia, labda katika biashara yako ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo mjini, serikali, wateja? Hapo hivyo nataka nielekeze kidogo.
Sawa sawa, kwenye sina muda mrefu kwenye biashara ila kuna changamoto zipo.
Yeah. Ndio.
Changamoto ya kwanza ni masoko. Masoko kwa sasa hivi biashara nyingi ziko chini kwa sababu kwa huu mji wetu kitu tunachotegemea sana sana ni watalii na wafanyakazi wanaofanya kazi mbugani. Kwa hiyo kutokana na corona kumekuwa hakuna utalii mwingi, kwa hiyo na biashara haizunguki, masoko yamepungua.
Masoko yamepungua.
Hiyo ni changamoto moja. Na kwa upande wa serikalini sitaizungumzia sana kwenye upande wa serikalini kwa sababu nimesema kwamba sina muda mrefu sana, lakini kwa mimi serikalini sijaona changamoto yoyote, lakini labda kwenye upande wa kukusanya labda zile kodi.
Yes.
Yes, hivyo.
Oh. Na kwa nini uliamua kuchagua Mugumu?
Serengeti? Kwa nini usingeweza kwenda kuinvest Dar es Salaam kwenye miji mikubwa mikubwa?
Mwanza huko nini?
Kwa nini hapa?
Sawa, cha kwanza Mugumu ni sehemu ambayo imechangamka kama nilivyosema, ni imechangamka, inachangamka sana sana kukiwa na swala la utalii. Na vile vile nilichagua Mugumu kwa sababu ni sehemu ambayo nimeizoea, naijua, najua money inaitwa circulation ya money inavyozunguka.
Mm.
Eh,
Mm.
Ndio maana nilichagua Mugumu.
Okay.
Ndio.
Na kingine madam, nataka nikuulize kitu. Katika pitapita zangu
Mm.
nimezunguka hapa Mugumu, kuna maduka mengi sana ya nguo na wengi wanauza kama yani nguo zinazofanana.
Ndio. Yes. Yeah.
Sasa ni mbinu gani ambazo wewe yani unazitumia namna ya kunishawishi mimi nitoke kwenye duka hili niende kwako?
Sawa.
Mm.
Kiukweli ndio, maduka mengi vitu vinafanana kwa sababu watu wengi wanafata mzigo sehemu moja.
Yes.
Sawa.
Mm.
Na kwa mimi kukushawishi wewe kufata kwangu mzigo ni kwamba mimi nauza bei tofauti na watu wengine.
Kwamba
Na vitu vyangu vinakuwa ni tofauti, japo sio sana, sitaki kusema kwamba ni sana, ila ni tofauti na bei yangu ni tofauti.
okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa utofauti wa bei unaweza ukawa umeteka soko,
Yes, ukateka soko kwa utofauti tu wa bei.
kwamba bei yako inakuwa ni ghali sana au wastani au ni chini.
na katika bei
Bei yangu inakizi mahitaji ya watu wa hapa.
manake iko sawia kabisa na nguo, lakini pia na mteja wako.
Iko sawia kabisa. Yes, na hata ukiangalia sokoni kila mtu anauza nyanya, lakini kila mtu ana riziki yake na kila mtu
Mm.
Kuna mwingine anauza 100, mwingine 200, mwingine pia 500 hivyo.
ana wateja wake. Yes. Eh,
Lakini pia dadangu Vero, kwa mfano umeagiza mzigo wako pale kutoka Dar es Salaam, mfano mzigo wa 500,000, umekuja umekaa nao mwezi au miezi 6, hujaisha, yani haujaenda, wewe unachukuliaje hiyo hali wewe kama mfanyabiashara?
ndio. Mm. Kwenye biashara hiyo ni kawaida.
Mm.
Kwa mzigo ukiwa nao hata miezi, hata mwaka unakaa, lakini kitu unachotakiwa kufanya baada ya kuwa na mzigo wa staili hiyo ni kwamba mzigo ukiuchanganya, yaani sio kwamba unaita mzigo unakaa tu huo wenyewe, hapana.
Mm.
Mm.
Ukileta huo ukienda, hata kama ukibaki nusu, ukaleta mwingine na mwingine, unajichanganya kujichanganya, unakuta na ule unafanyaje, unatoka. Lakini in case kwamba kitu kikabaki kwa muda mrefu, lazima uuze kwa bei ya chini.
Sawa.
Ndio.
Sasa kwako hiyo sio hasara endapo utauza bei ya chini?
Ndio, lazima utapata hasara, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Maanake hauwezi ukauza kitu ambacho hautapata faida kabisa. Ndio.
Mm.
Kwa unakubaliana na mazingira tuseme.
Yes, ndio.
Labda pia katika mazingira yetu hapa Mugumu, nyewe kama wafanyabiashara, unajua wafanyabiashara kuna zile changamoto ambazo umetangulia kusema, kuna vibaka tupo, majambazi tupo, wezi tupo.
Ndio.
Vipi katika hali nzima ya usalama au tuseme ulinzi na usalama wa mazingira yenu, nyewe kama wafanyabiashara wa mji huu wa Mugumu?
Alafu especially wewe ni mtoto wa kike unafunga duka usiku, hii kwako imekaaje?
Vipi katika ulinzi na usalama wa biashara zako, mazingira yako katika mji wetu wa Mugumu kiujumla, unauchukuliaje au unachukuliaje hiyo hali?
Yeah. Kiukweli kwenye masuala ya ulinzi na usalama sijapata changamoto hiyo, lakini kwa hali tu ya kawaida hii ni sehemu ndogo kiasi kwamba usalama upo.
Mm. Mm.
Na kwenye ulinzi wa biashara tunaajiri walinzi wa kuweza kulinda hizo mali.
Kweli.
Sasa ni issue ya wewe na mlinzi wako na the way unavyomlipa na anatumia vifaa gani kwenye kukulindia.
Hivi ulishakutana na mwizi au kibaka katika maisha yako?
Hapana, sijawahi kabisa.
Hujawahi kutana naye? Na usiombe ukutane naye kwa sababu ni noma. Kwa hiyo madamu huwa unaagiza mzigo kwa kipindi hichi ambacho tuko katika hili janga la corona.
Ndiyo, na the way mtandao unavyozidi kuwa mkubwa, tunakuwa global, mizigo mingi watu wanaagiza, sio lazima mtu usafiri.
Mm.
Kwa hiyo hata naweza nikawa hapa nikaagiza mzigo Dar ukafika bila mimi kwenda.
Yes.
Ni connection tu na mawasiliano basi.
Haijawahi kutokea maybe labda umeweka order sehemu alafu mzigo ukachelewa kufika au kutokufika kabisa?
Hapana, Nahisi mimi labda watu wangu ni waaminifu, lakini vile vile kuna changamoto waga ya usafiri.
Mm. Usafiri.
Usafiri, sana sana usafiri wa kutoka labda kama unaagiza kutoka Dar mpaka Mwanza, usafiri wa kutoka Mwanza kuja huku.
Mm.
Mvua ikiwa imenyesha sana, lazima vitu vitachelewa.
Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto ya usafiri.
Ni kweli ya usafiri.
Ndiyo.
Labda dadangu, mimi nikuulize katika biashara yako hiyo ya nguo, vipi swala zima la mikopo au kumbani nalo katika biashara yako huko katika ofisi yako?
Ipo, ipo.
Maana kuna wale marafiki zako ambao kweli unawaamini, lakini leo hii siku ya siku unakuja kumkopesha, lakini kurudisha inakuwa
Ndiyo.
Inakuwa matanga yani unajua.
tatizo. Wewe unaichukuliaje hiyo hali? Maana wateja, wafanya biashara wengi wanalia hivi.
Alafu wengi wanasema ukitaka urafiki, yani ili kudumisha urafiki usikope, yani usije ukampa mwenzako
Yes.
Lakini mtu
keshi.
Ndiyo.
amekuja kweli ni mtu ambaye mnaheshimiana,
Ndiyo, kabisa.
Mm.
Hiyo ni changamoto na mtu akiwa anakuja kuchukua kitu au kukopa kitu anakuwa ni mnyenyekevu sana. Hiyo ni
Mm.
lakini siku ukienda
kawaida, lakini muda wa kurudisha, lakini nachotaka tu wajue ni kwamba hiyo ni changamoto kwetu kwa sababu wanaturudisha nyuma.
unaanza kutafutana tu. Ni kweli, maana mtu anakuja kukopa kitu hata cha 50,000 lakini kurudisha.
Wanaturudisha nyuma, ndiyo.
Inakuwa ni issue.
Kwa sababu biashara sisi tunachotegemea ni hela ya mtu. Ni mteja aje, akupe hela, ndivyo wewe biashara yako itakavyozidi kuendelea. Kwa hiyo atakapokuwa amekopa na ameshindwa kurudisha, ni kwamba na wewe unarudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine mimi mara nyingi kitu nachopenda kukifanya, napenda kuwekesha zaidi kuliko kumpa mtu kitu aende nacho.
Nyuma. Ah, okay.
Kwa sababu ukimpa mtu kitu aende nacho, kurudi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuwekesha ni rahisi sana kwa sababu mpaka akimaliza hela
Lakini pia
Mm.
ndipo anapochukua mzigo wake.
Okay, basi tuchukue mapumziko kidogo alafu tuendelee. Okay, maybe labda umeweka order sehemu alafu mzigo ukachelewa kufika au kutokufika kabisa.
Hapana, nahisi mimi labda watu wangu ni waaminifu, lakini vile vile kuna changamoto waga ya usafiri.
Mm. Usafiri.
Usafiri, sana sana usafiri wa kutoka labda kama unaagiza kutoka Dar mpaka Mwanza, usafiri wa kutoka Mwanza kuja huku.
Mm.
Mvua ikiwa imenyesha sana, lazima vitu vitachelewa.
Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto ya usafiri.
ni kweli ya usafiri.
Ndiyo.
Labda dadangu, mimi nikuulize katika biashara yako hiyo ya nguo, vipi swala zima la mikopo au kumbani nalo katika biashara yako huko katika ofisi yako?
Ipo, ipo.
Maana kuna wale marafiki zako ambao kweli unawaamini, lakini leo hii siku ya siku unakuja kumkopesha, lakini kurudisha inakuwa
Ndiyo.
Inakuwa matanga yani unajua.
tatizo. Wewe unaichukuliaje hiyo hali? Maana wateja, wafanya biashara wengi wanalia hivi.
Alafu wengi wanasema ukitaka urafiki, yani ili kudumisha urafiki usikope, yani usije ukampa mwenzako
Yes.
Lakini mtu
keshi.
Ndiyo.
amekuja kweli ni mtu ambaye mnaheshimiana,
Ndiyo, kabisa.
Mm.
Hiyo ni changamoto na mtu akiwa anakuja kuchukua kitu au kukopa kitu anakuwa ni mnyenyekevu sana. Hiyo ni
Mm.
lakini siku ukienda
kawaida, lakini muda wa kurudisha, lakini nachotaka tu wajue ni kwamba hiyo ni changamoto kwetu kwa sababu wanaturudisha nyuma.
unaanza kutafutana tu. Ni kweli, maana mtu anakuja kukopa kitu hata cha 50,000 lakini kurudisha.
Wanaturudisha nyuma, ndiyo.
Inakuwa ni issue.
Kwa sababu biashara sisi tunachotegemea ni hela ya mtu. Ni mteja aje, akupe hela, ndivyo wewe biashara yako itakavyozidi kuendelea. Kwa hiyo atakapokuwa amekopa na ameshindwa kurudisha, ni kwamba na wewe unarudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine mimi mara nyingi kitu nachopenda kukifanya, napenda kuwekesha zaidi kuliko kumpa mtu kitu aende nacho.
Nyuma. Ah, okay.
Kwa sababu ukimpa mtu kitu aende nacho, kurudi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuwekesha ni rahisi sana kwa sababu mpaka akimaliza hela
Lakini pia
Mm.
ndipo anapochukua mzigo wake.
Okay, basi tuchukue mapumziko kidogo alafu tuendelee.
Kitu ambacho kipo sasa hivi matapeli ni wengi na watu tunaogopa utapeli.
Eh.
kuna watu wanajiita wanaweza kajiita jina la kampuni kumbe sio kampuni.
Yeah, na logo na kila kitu, lakini mwisho wa siku sio.
Unatuma hela kumbe
Mm.
Unatuma na hupati mzigo na hela imeenda.
labda tu mimi dadangu nikuulize, maana sisi ni vijana, mimi huwa nabase sana kwenye vijana kwa sababu bado mimi ni kijana.
Ndio, ndio.
Mimi nataka tu nipe mambo matano ambayo hupendi kwetu sisi vijana.
Yes. Sawa, matano.
Matano ambayo yani huyapendi, yani ungepata nafasi ya kushauri sisi vijana ungeanza nayo kwamba sisi vijana tuache mambo hayo.
Vijana wa hapa au vijana wote?
Napozungumzia vijana unaweza ukajumuisha tu hata wa Tanzania au hata wa hapa, the way utakavyoamua wewe. Mambo matano ambayo yani huyapendi kuona, yani vijana yani Hayakuingia.
Sawa sawa. Kitu ambacho sipendi cha kwanza ni vijana kutokujishughulisha, kukaa vijiweni, ila hiyo naona kama inaanza kupotea kidogo.
Kujishughulisha eti. Vijana wameamka.
Mm.
Vijana wameamka, vijana wanachapa kazi.
Ni kweli.
Mm.
Kutokujishughulisha, kukaa tu kwenye vijiwe na nini. Kitu kingine cha pili, ulevi.
Ulevi.
Mlevi eh?
Ulevi, yes.
Ulevi si ni kaburudani au vipi?
Mm.
Hapana, kuna kunywa na kuna
Mhm.
Nakuelewa.
ulevi. Yaani ule ulevi kupindukia, mtu ni anakaa basi asubuhi tu jioni.
Sasa
Asubuhi, jioni nini?
afanye kazi.
Kwao nguvu kazi zinapotea kwa staili hiyo na bangi.
Mm.
Yes.
Bangi zipo sasa hivi.
No, tuendelee, tuendelee.
Swala zima la ukeketaji, ndoa za utotoni, wanasema gender discrimination, hivyo vyote kwenye mkoa wetu.
Mm. Yeah.
Kipindi nakuja, mimi sio mgeni sana hapa, naweza nikajiweka na mimi ni mtu wa huku, kwa sababu mimi nimekaa huku tangu mtoto mdogo, tangu niko primary mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo najua vitu vingi, na kipindi kile nilikuwa naona vitu vingi na sasa hivi vimepungua.
Ah. Ndio.
Actually vimepungua, na ni kwa sababu ya elimu ya watu na watu kutoka nje, watu interactions zinazofanyika, watu wanaelimika.
Watu wanaelimika.
Ila kwenye kuhusiana na wanaita salo, hiyo yes, kwa Kikurya wanaita salo ya wanaume,
Kwa Kikurya hiyo. Sawa.
Mm.
hiyo kwa hapa yani inafanyika mara nyingi sana. Mwaka jana tumeona sana.
Hufanyika kwenye baada ya mwaka mmoja.
Kila mwaka unaogawanyika kwa mbili
Wanaita mwaka shufwa.
Eh.
Mwaka shufwa.
ndo wanafanya.
Oh,
Na kwa hapa mara nyingi wanafanya kule chini, usijue wanapahitaji pale chini.
milimani milimani huko au?
Yes. Wanafanya sana tena, na kwa sasa hivi kwa watoto wa kiume wanafanya kwa uwazi kabisa.
Kwa watoto wa kiume ni kama kuna uhuru.
Lakini uhuru wa kufanya hivyo na mila zao, lakini kuna madhara pia. Mtu anaweza akatokwa damu nyingi, wengine wanafariki, na kuna zile imani za kwamba anayeanza anakufa.
Kama wengine wanakufa kabisa.
Sasa sijui kama ni ukweli au ni uongo.
Huwa katika muhula lazima awepo, wanatoa sadaka, matambiko yao ya.
Lazima awepo wanaotoa sadaka. Yes, ila kwenye ndoa za utotoni vile vile kwa huku kwetu mkoa wa Mara, ndoa za utotoni zipo sana.
Okay.
Watoto wanaolewa wadogo sana, watoto hawajamaliza shule, watoto wanakimbia.
Zipo nyingi. Watoto wanakimbia makwao,
Na kitu kingine kinachofanya waolewe ni wazazi.
Wazazi eh?
wanapenda mahali.
Wazazi wanapenda ng'ombe. Kwa hiyo mtoto wa kike kwa huku kwetu ana thamani sana kuliko mtoto wa kiume.
Ng'ombe 10 pale nini?
Oh.
Ndio, kwa
Na endapo labda akiwa mweupe mweupe kama wewe hivi, ng'ombe ngapi?
ng'ombe zinakuwa nyingi.
Lazima dau.
Ila huku sio Wasukuma, Wasukuma ndo wana hiyo sana.
Ila sio hatupandishi dau, mkipatana tu kama ni ng'ombe 10, kama ng'ombe 9 wanatoa.
Ndio. Wanatoa. Kwa hiyo ndoa za utotoni zipo sana, hizo mimi naona bado
Okay.
Bado zipo.
zipo, zipo.
Madam, nataka sasa mtazamaji anayekutazama hivi sasa na anayetufuatilia anataka kukufahamu wewe unapatikana wapi ya na unamkaribisha kwa ishu gani, vitu kama hivyo kwenye ofisi yako.
Sawa. Mimi napatikana roundabout, ukifika kwa Alpha, ukiangalia mbele wanaita opposite, kuna bango kubwa limeandikwa Quakers Collection.
Mm. Mm.
Nauza vitu vya special, kuna cadet, kuna jeans, kuna t-shirt, kuna mashati mazuri sana ya wababa, ya wakaka, mavazi yote yapo, kuna chupi, kuna boxer, kuna brazia, kila kitu kinapatikana kwa bei nafuu kabisa.
Mm. Mm. Namba za simu?
Namba za simu ni 0625911644. Mnakaribishwa sana Quakers Collection kwa mahitaji ya mwili wako. Asante.
Asante sana.